Hili jambo la malisho, chonde chonde, maafisa ugani kule vijijini kote, kila mmoja kati yenu ajiulize amefanya jitihada ya kiasi gani ya kuhakikisha ya kwamba katika eneo yeye analoliongoza katika sekta hii ya mifugo amewasaidia kuwabadilisha wafugaji wa eneo lake wajue ya kwamba mifugo ile inayo haki ya kuandaliwa malisho, kutunziwa malisho na kuhifadhiwa malisho yake, kama vile ambavyo sisi wanadamu tunafanya. Tunalima mahindi, tunayahifadhi na kuyatunza. Kwa nini mfugaji aliye na mifugo asione umuhimu wa kuyaandaa malisho ya mifugo ile, kuyavuna na kuyatunza? Naomba sana niwaelekeze ya kwamba hili jambo la malisho ni lazima lijadiliwe kwa kina, na ni lazima mtoe fikra zenu, na ni lazima muende mkatekeleze kwa vitendo, ili tubadilishe mtazamo na fikra za wafugaji wetu ya kwamba hapa tumemaliza, sasa tunatafuta mahala kwingine. Tunao uwezo wa kupunguza na hatimaye kuliondosha kabisa jambo hilo ikiwa tutatumia mikutano ya namna hii vyema kujadiliana na kufunga mikakati kwa pamoja na hatimaye kwenda kutekeleza.
Waswahili wanasema ukibebwa jishikilie. Kama tumekuwa tukilalamika kila siku kwamba tuna changamoto, tunashindwa kufanya kazi na ndio maana tunadharaulika. Kilio chetu kimefika kwa viongozi wetu. Waziri amesikia vizuri na ninashukuru wizara na rais wetu Mama Samia, yani wametuona vizuri. Na nasikia ahadi zinaendelea kumiminika. Hiyo ni kwamba watu wanazidi kufurahi kwamba nasikia na vishikwambi vinakuja na tunasikia na kits zinakuja. Kwa hiyo na sisi tuende tukafanyeje? Tukapige kazi.
Tutapokea mafunzo, tutatekeleza, tutakuwa wabunifu, hatutawaangusha wataalamu walioandaa mafunzo haya. Lakini pia niseme kwamba umezungumzia swala la simu janja, kuwa wabunifu, BBT, tutakuahidi bando litaisha kwenye simu yako. Naombeni msiniangushe wataalamu wenzangu.